Kwa sababu zingine. So dakta kabisa. Basi mtazamaji wa Ighembe FM, basi nikiangalia hapa katika simu yangu ni saa 1 dakika 20. Bila shaka siku ni ya 8 mwezi wa 6 mwaka 2025. Popote ulipo, karibu zaidi ndani ya mazungumzo yetu moja kwa moja. Basi leo kama unavyoona, kama ilivyo ada yetu, saa zingine tunakuonyesha mazingira. Kwa hiyo mazungumzo yetu leo moja kwa moja basi ni nje ya mazingira yetu ya studio, lakini mwisho wa siku ni kwamba hapa tuko na gumzo la kueleweka tena la kufahamika kabisa. Kwa hiyo karibu sana mtazamaji popote ulipo, ili tuweze kwenda sambamba ndani ya mazungumzo haya. Lakini unavyoona hapo upande wangu wa kushoto, siko peke yangu, siko peke yangu kabisa. Yani hapa nakwambia leo ni Sunday, lakini mida ya jioni tunataka tumalizie hii Sunday in style, na unajua pia imekuwa ni long weekend, so in a very special way ningependa kwanza niweze kumkaribisha, sijui nitamuita Meste ama nitamuita Mwabraza ama nimwite kwa jina lake, lakini wacha nimpe nafasi yeye mwenyewe ajitambulishe, kwa sababu ni mtu ambaye unamfahamu kwa kazi zake hizi katika ile mambo ambayo anafanya. Kwa kweli jamii inamtambua sana. Karibu sana brother.
Shukran bro, shukran sana ndugu yangu.
Ningependa kwanza kabisa uanze kujitambulisha jina.
Kwa majina najulikana kama Abbas Mrunaz. Ukifika sehemu zetu za nyumbani hapo wanamjua Jimmy. Ukifika maeneo ya Mkwachunyi pale. Ukifika pale ukimuuliza Jimmy wa Ronald. Sasa hiyo kama ukitaka kuuliza jina la mtaani pale unipate haraka wa Mama Mdosi.
Kwa nini wa mama mdosi?
Jina langu la mama hilo alipewa mtaani, yani itwa Mama Mdosi yani, unaona eh? Kulingana pia yeye mambo yake na kulingana na wananchi pale vile wanakabiliana nao pia.
Mi kwanza, unajua kulingana na vile ninavyokufahamu katika shughuli zako hizi, kwanza ningependa niweze kujua, unajua Kitaita Mruna ina maana yake, kwa nini Mrunaz? Eh?
Sasa hapo kusema maana umefanya vizuri sana kwanza mwanzo, jambo la kwanza nashukuru kwa kuweza kwanza, kitu cha kwanza kuniuliza Mrunaz. Unaona eh? Jina la Mrunaz, unajua for real jina Mrunaz si jina langu la kitambulisho. Abbas ni jina la dini. Unaona eh? Mrunaz likakuja kwa ile kukua pamoja na watu yani kama wandugu. Unaona? Sasa jina Mrunaz lilitokea na ndugu yetu fulani aitwa CLD Mrunaz, CLD. Ndio sasa paka nimesema.
Ndugu yako kabisa kabisa.
Rafiki mwanamuziki, msanii anaitwa CLD. Alafu alikuwa na ndugu na kazi yangu fulani inaitwa Kifuso. Na jamaa fulani pia msanii, jamaa la Anonini sana. Sasa tulikuwa tumeweka, mimi najua nimelelewa nimekaa mtaa Nairobi sana. Sasa nilikuwa nakaa keja moja na mabeste. Sasa unapata mimi niko pale Mtaita, niko na Mkikuyu, niko na Mkamba. Naona tuishi kwa keja moja hiyo. Unaona sasa ile Mrunaz, jina Mrunaz lilikuja hapo, jamaa kuja kunitembelea siku moja, akaniambia, mazee yenyewe bro. Yaani kwako wazee uko na jamaa wote kwa pamoja yani na kabila zote tofauti. Mazee wewe ni na nikamwambia wewe ndugu zangu Varuna hapa. Yaani kwa kitatu tunasema ni Varuna. Sasa hapo ndio jina likaanza Mrunaz. Yetu kuitana mimi naye Mrunaz, Mrunaz, Mrunaz. Naona sasa jina langu likakolea kila mpaka mtaani wa jamaa kaanza Mrunaz, Mrunaz. Sasa ikakuwa Abbas Mrunaz. Wote kwa hiyo Mrunaz.
Ikawa imekolea kabisa basi Mrunaz.
Sasa na pia na kulingana na shughuli zangu pia. Kulingana na shughuli zangu pia saa zote niko na watu. Sasa ndo maana inakokolea ile Mrunaz. Kila mara nikifika Varuna, ndugu zangu, yani kiana kila mtu ndugu zangu yani. Ndo maana Mrunaz. Sasa ndo.
Sure, safi sana basi Mrunaz, by the way, karibu sana ndani ya Ighembe FM. Unajua wewe si mgeni, wewe ni wa Igembe. Nafikiri mara yangu ya kwanza kabisa kukutana na wewe ilikuwa ni ule wakati tukipeperusha zile mechi zile pale Ndomi. Lakini kabla tuingie hapo, mi nataka kwanza niupe umbea Mbololo. Kwa semaje kule? Tetesi zinasemaje?
Tetesi za Mbololo najua sijakuelewa vizuri.
Azini yani kwa ujumla yani mtaa unasemaje?
Kuhusu Mbololo maze, Mbololo fiti, Mbololo kopoa. Okay, ni vile tu kulingana tu mambo mengi maze.
Matunda yako ama ni mnajua ndundukua?
Sisi bana, hata umefanya vizuri mazao umekumbusha. Unajua nini? Nikiwa na haja kuna mtoto amenipatia hizi. Unaangalia hizi shoshoti sasa.
Hizi hizi ni shoshoti hizi.
Shoshoti mwanangu. Mazao umenikumbusha. Mazao ukautaja hizo. Ndugu yangu hizi ni shoshoti bwana.
Kwa hivyo pale ziko kibao na ndundukua hakuna.
Ndio kwanza kule upande wa juu juu kwa mlima. Sasa unajua kutu mahali flat, unajua kutu ni Voi tu hapa mbele mbele.
Na hizi shoshoti za flat pale za Lower Zone nasikia ni tamu sana.
Hapa mbele mbele. Sana. Kuna pale zile matunda za pori ni mengi sana pale, aina tofauti.
Unaweza kumbuka kama gani matunda za pori pale?
Mzwana, matunda za pori ni mingi. Mzwana, hii shoshoti nakula. Ukwenda kuna ngarizo, ushaiona ngarizo eh?
Ngariso naitambua hata pa Voi ziko.
Unajua ngarizo eh?
Huwa zinaliwa zikiwa green.
Ndo moko. Yaani matunda ni mengi ya pori pale. Mtakashiko, yaani mengi. Hata sasa tukisema tuweke hapo tuseme majina tutajie hapo hivyo katika Facebook watutajie matunda ya Kitaita.
Ni kibao.
Anajua watayajaza sana ama vipi?
By the way, leo niliona kuna mtu mwenye nafahamiana naye hiyo au maeneo ya Ndome kule mbele mbele, kama unaelekea Salaita kule, na nikaona kwenye WhatsApp yake amewekelea picha ndovu zikivuka barabarani.
Naam. Naam. Naam.
Kwani kule mitaa iko vipi? Ndovu kibao?
Bana, masuala ya ndovu kusema kweli mimi kila wakati nikuwa na jamii wanalia chugure dura wesia marenge kedu kamerelwa mbewenyi marungu kedu kamerelwa, yani wanalalamika, yani zao mimea yao yanaharibiwa shambani na ndovu. Na nikisikiza wengi wao vile tetezi wanasema hizi ndovu zinatoka upande ule wa Gazi, zimevuka zimetoka kwa ule sijui zaitwa, kuna jamaa na ndovu huku ule mzungu
Lakini ndovu si zinatoka kwa National Park.
ya na hiyo National Park ndo kuje sana. Nadhani huyo jamaa ni kama pia kwa nazi hiyo katika hiyo ranch yake tuseme. Sasa nadhani zavuka
Kwani anazidirect?
sasa kulingana na hiyo. Alafu unasikia pia katika ile manitas pale ndo huwa zavukavukia kule ndo sikuja, unajua manitas pale kuna
Ya, najua manitas pale mtu akivuka tayari anaingia area zenu.
na anaingia area yetu.
So tukiendelea na mazungumzo haya, ningependa kwa njia ya kipekee kabisa mtu anataka kufahamu kwanza Abbas Mrunaz ni nani.
Naam.
Jina tumeshalifahamu, lakini kuna yule ambaye anatamani sana kukujua zaidi ya shughuli zako zile unafanya, unaona na vitu kama hivyo.
Mi majina kamili sasa ID name ni James Kiriva Mkosi.
Na mtu angependa kufahamu sasa, wewe kama Abbas, umesema majina halisi ni James. Mtu angependa kujua Abbas anajishughulisha na shughuli gani?
Abbas, kama unavyosikia talanta yangu hii ya utangazaji, unaona yangu ya utangazaji, si mimi sijaenda shule kusomea ndugu yangu. Hii yangu ni Mungu amenipa, na kitu nilikuwa na nia sana ya kutaka kuisomea kujua ni DJ. Sasa waona wakati ule nikienda kusoma, nikitaka kusoma DJ, kulikuwa na jamaa fulani alikuwa anaitwa Ona, DJ Ona. Akiwa anafanya KTN, vipindi zake za KTN jioni. Sasa Ona nikakuwa nasisitiza, yani najipatia time kumfuatilia, bro, mimi nataka kujua DJ. Ona siku moja nikaona nimejua jua kushika zile mashine za ma DJ kiasi, akakuwa ananipatia sound zingine kama kuna mtanga mitaani pale, mara moja ilikuwa nakuja kufanya kwa base yetu fulani. Mimi najua pia kando na utangazaji mimi bado nafanya kazi na shirika la health, na niko upande ule wa Ndome dispensary support staff pale. Na pia vile vile mwanabiashara ndogo ndogo, unaona mwanabiashara ndogo ndogo, na kisema ni biashara ndogo ndogo naelewa ni kama mimi hufanya biashara za mtumba mtumba ya.
So ya mahawking hawking na vitu kama hivyo. So kuna yule mtu atatamani kujua kati hivyo vitu umetaja, ni kipi ambacho unadhani una enjoy sana kufanya?
Kusema kweli hii yangu unaona hii ya talanta, hii ya talanta naomba, yani kila mara mimi ukikaa nasikia darasa ile niko na watu wengi, unaona Sasa ile najumuika na watu, sasa labda najua pia mimi muigizaji somewhere hivi, yani watu watacheka, yes, watu watacheka, unaona Sasa mimi naonaga hii yangu ikuwa nikishika tu microphone tu hata niko mbele basi baba mimi nimefit, yani naona niko tu sawa.
Unachekesha chekesha kiasi. Yaani wewe ukishika mic ushapata kile ambacho unapenda.
Napenda sana ndugu yangu, ningekuwa yani ni uwezo ama niko na hela zangu mwenyewe naweza sema hata nikuwe na studio zangu mwenyewe yani.
Naweka radio station mwenyewe naingia pale.
Unajifanyia mambo yako. Sure. So Abbas, kuna mtu pia anajiuliza labda Abbas ni mzazi, ni mtu ana familia yake, vitu kama hivyo.
Yeah, mimi niko na wife bro. Niko na wife kwa family. Si ati sina family, niko na wife. Yeah. Kwa family nayo.
Yeah. Inakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu mwisho siku mashabiki wako hapa kukufahamu zaidi katika shughuli ambazo unakuwa unafanya. So tukiingia zaidi katika haya mambo yako, sema ya kutangaza kama MC, mi kuna siku nimekuona pale Ndombe ukiwa unatangaza mpira vizuri sana. Ilianzaje anzaje? Ulijikutaje kwamba wewe unaweza kufanya vitu kama hivyo?
Sasa umeniregesha nyuma kidogo, nilikuwa nakueleza wakati ule nilikuwa nafunzwa na DJ Ona. DJ Ona aliponipatia time, siku moja nikachia jamaa yangu best tulikuwa tunafunza naye, yeye alikuwa anajua masuala ya DJ sana, alikuwa anaitwa Deno. Sasa Deno nikamwachia pale kwa DJ box. Sasa mimi naye nikashika microphone pale sasa kuchangisha ile. Unapata?
Kuchangisha hela.
Kuchangisha tu kwa katika matanga fulani ya mtu, yani ya best yetu fulani.
Yeah.
Sasa ile kushika microphone lakini upande ule kukaribika jambo, speaker ikachomeka. Sasa ikabidi Ona ameitwa. Nikampigia simu, Ona mazee kuna speaker moja mazee naona imechoma. Ningeomba, alikuwa mahali kunaitwa Spina, si mbali club. Akaja haraka haraka, lakini kuja Ona alitake time kwanza, akakaa kwanza akanisikiza, kwa anashindwa nani huyo anaongea. Anaongea. Akakaa katika time akanisikiza vile anafanya. Ona direct kuja kwangu hata kufuata speaker yake. Kuangalia ati speaker yake kweli imeungua vipi. Yeye alikuja kwangu akaniambia, wewe mjinga sana kijana. Yaani wewe ndo unatoa sauti tape hivi mdogo hivi. Mimi nadhani basi zinga la mtu laongea. Ona. Nadhani zinga la mtu laongea mazi. Alafu mazee unapiga Kiswahili ile nyoa Mombasa kwa nyoa watu wa Coast imebarikiwa na Kiswahili. Najua sana Nairobi huko Pipeline kule mpaka South kule.
Nairobi.
Sasa jamaa akanipiga hiyo mazee, nikasema kama mbona wasema hivyo? Akaniambia mazee bro, talanta yako hii. Hii ni talanta yako hii bro. Ifuate.
Alikusikia ukichangisha hela pale ukipiga MC.
Yeah. Juu nilijaza watu, akaniambia mazee vile umejaza watu huko mazee. Nikamwambia pia kitu cha kwanza kujulikana, mimi najulikana sana. Kitu cha kwanza kujulikana, alafu pia sauti yangu. Nikiongea nakumbuka mimi mtu Mike Sonko huyu.
Yule Mike Sonko mwenyewe yule aliyekuwa governor.
Yes, aliyekuwa governor wa Nairobi wakati huo, sasa akiwa ni hicho kiti cha governor. Nilikuwa napiga campaign ya Irshad Sumra mbunge. Tulichukua viti hicho kiti fresh sana. Sasa tulikuwa tunapitana ile, tunapishana pale Njogoo. Not Njogoo hapa Cabanas. Tutakuja hivyo. Tuingia ndani sisi tushike njenga basi. Sikia hiyo sauti, piga pale sauti. Akasimamisha. Akashuka kwa gari akasema, bwana, huyo jamaa atangaza hicho vile atangaza Kiswahili, anatangaza vizuri sana wa jamaa nani yule lakini. Si nikatoka na microphone yangu pale ba. Bwana wewe sauti unatoa sauti wewe unatoa sauti kubwa hivyo vizuri bwana, mimi nakuwa ndani pandikizo la mtu. Nimeshatoa paka mzungu mmoja nakumbuka wa hospital za mzungu alikuwa anafanya mambo hospital fulani hata iko hapo Pipeline stage pale. Ashai tunisimamisha pia wakati fulani nikifanya. Najua okay, mimi after kupiga hizo matanga ikakuwa nimeanza kujulikana hiyo kujuana na watu. Alafu mimi nilikuwa na base ya kinyozi. Nilikuwa tunashinda kwa kinyozi yetu pale.
Hapo Nairobi sasa.
Pale hata kinyozi iko sahihi, kinyozi ya zamani. Naona mpaka sauti yote ukienda bro. Hiyo ndo kinyozi ya kwanza ilianzaga wakati leo mimi nikiwa kule kulikuwa problem sana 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 sana.
Kwa hivyo tuseme kule Nairobi kuna jina pale.
Kando na jina mimi hata wasanii wenyewe wengi sana tunajuana sana. Unaona, na hii mambo yangu tu ya MC yameweza kunifanya nimejuana na watu sana. Unaona, so kwa kusema huko juu tunajulikana. Lakini sasa mimi naye unajua ni mtu wa chini pia. Mimi naingia ground bado niko na watu wangu wa chini. Sasa mimi sijazoea maisha yangu ni utanipata tu kawaida yani. Ni kawaida tu.
Yeah. Sasa katika hii shughuli yako ya UMC na kutangaza hivi, ni kitu gani ambacho uliwahi kukutana nacho ukapenda sana? Your best moment.
My best moment. Yeah, saa. My best moment mazee nikipiga na Safaricom road show. Best moment yangu ya kwanza ile kupiga nilito kwanza. Unajua sisi tumeni Safaricom tumekuita tupiga road show.
Walikutafuta wao wenyewe.
Wenyewe tu.
Wanitafuta wenyewe, ni ile tu ile jamaa kupita vile unapita ukitangaza. Jamaa simamisha gari, mazee nisaidie na namba yako bro, kuna mali nataka unisaidie. Hata sasa Taita Taveta by the way nikipiga MC Safaricom hapa branch za Taita Taveta wamechukua namba yangu tayari. Wanazo.
Walikusikia mahali.
Walinipata Ndome dispenser wakati fulani tukuga tumeletewa zawadi na Safaricom. Walikuwa wameleta zawadi pale Safaricom Dombe dispenser. Sasa hiyo siku nikashika kama MC pale. Kumbe hawa wakubwa wa Safaricom walikuweko pale kupatiana zile zawadi walikuwa pa. Sasa ile walitoka waliniita mazee, wakanitisha namba, akaniambia mazee wewe kijana wewe utajipata mbali sasa. Sasa mimi unajua kitu moja, wewe kama wewe sasa, wewe umenijua kwa kutangaza mpira. Si ndio? Si ni kweli?
Yeah, of course, yeah.
Wewe umenijua kwa kutangaza.
Nilikuona ukifanya kazi nzuri sana pale. Nafikiri mara ya kwanza ilikuwa ni pale Moi Stadium.
Ile ya Moi Stadium sasa nayo nilikuwa najua hii kazi zetu. So far hapa hivi nilipokuja mimi mara kwanza hapa Taita Taveta nilianza kupiga, nilianza kupiga na mambo na siasa. MC wa siasa. Najua mimi napiga, ndio nilikuwa nataka kueleza mimi MC nafanya si MC peke yake, yani vile boli. MC nifanya, naweza kufanya kampuni, nimepiga kampuni, nimepiga mahoteli pale Nairobi, pale town. Nimepiga piga wale za makampuni. Unaona? Unapiga yako ya siku ama unapiga wiki moja. Na nimefungua fungua bana, kama Eliana Supermarket pale, nakumbuka nimefungua Tumaini Supermarket. Yani unaanza nao hivyo. Unaona? Na kaitwa itwa unapata wengine wanakuita harusi, napiga. Umeona? Nikiitwa party napiga. Kuna wengine wanaita paka ma birthday, tutapiga. Unaona? Sasa hiyo kama ya ball, ya ball mazee, mimi acha nisikudanganye. Ball ni kuja piga papa. Na sikuamini kwamba
Kama unaweza. Lakini uliposhika mic ukaanza kutangaza mpira ikaweza.
siku yani Lakini nikirudi nyuma, kuna mtu tulikuwa tunashirikiana naye sana wakati huo ule, by then ilikuwa sijui ni 2002 and 2002 and 3, Jaco Yo Sylvester. Wakati huo
Namfahamu Jaco Yo, siku hizi anafanya na SuperSport.
anafanya Super Sport, wakati huo alikuwa KBC. Sasa Jaco Sylvester alikuwa ameshikana na mjamaa fulani aitwa Mwangecho Mjomba wa Wundanyi. Wakakuwa kuna pub yao ilikuwa inajiita Tamasha Tosha. Wakati huo ndo Mlolongo haikuwa imekuwa vile iko sahihi. Wakati huo mlikuwa ni Mlolongo ya old Mlolongo tuseme.
Old school.
Sasa wakati huo nilikuwa nimepiga pale, napiga jamaa akaniweka pale mimi kama manager pale kuangalia. Lakini ilipofika mambo ya sound, mimi ndo naingia pale napiga rumba. Lakini klabu ilikuwa ni ya rumba. Sasa Jaco Yo Sylvester unajua yeye mwenyeji wa rumba pia. Sasa mara mingi alikuwa akija lazima niite bana njoo, najua kazi si ni yao lazima. Sasa tukakuwa tumeingiana, kaja kuniambiaga siku moja nikaja nikaipiga, nikawaomba nataka microphone hata weekend nilikuwa napiga hizo show za rumba. Baba nilianza kugonga rumba hivi, kaanza sasa pia wana maklab wanakualika, unaona? Piga reggae, show reggae hivi wanakualika, yani najua reggae yangu mimi napiga ni ile kama rumba yangu nakuelezea.
Yaani unaifafanua yani.
Nafafanulia kwanza, afu ndo nikuachilie tukifika mahali fulani, nakueleza kwanza, alafu tufika upande wa reggae vile vile namueleza kwanza hii reggae ni maana yake ni hivi na hivi.
Hiyo muziki ya mabakulutu.
So unajua watu wengi sana wanasikizaga reggae ama wanasikiza rumba, lakini waipati message vizuri. Kuna jamaa mmoja anaitwa Bajoni Bakulutu, rumba Bakulutu, ni Titi Nagwala. Sasa hivi Titi Nagwala ako maisha sasa.
Sasa hivi Titi Nagwala katika chati ya rumba ako juu sana.
Na watu kama hao sasa tunaona nimekuwaga nikiwafuatiliaga sana na wacha hawa. Kulikuwaga na walikuwa wanapigaga rumba wakati ule wa KBC. Unaona? Kulikuwaga na mtu alikuwa mtangazaji alikuwa anatupigaga rumba, alafu Fred Obachi Machoka huyu choka naye Citizen sai yule wapiga wakati huo.
Huyu wa Citizen ya. So kuna yule mtu anaweza kuuliza hivi, tayari umeshanielezea your best moment katika upande wa kutangaza UMC na shughuli kama hizo. What was your worst moment? Ni pigo gani ambalo limewahi kutokea katika hii shughuli? Ukadhani, yani ukasikia hata ku give up, yani your worst moment yani.
Oi, mazee umenikumbusha. Hata nikwambie lakini mtasamea yani. Lakini dereva ndo aliniokoa yani usiku. Dereva alituokoa na hey, yule dereva mkisi alikuwa anaendesha ile gari ya Sumra. Wakati huo tuko kwa kampeni, tumetoka uwanjani wa Tumetoka pole pale Kware.
Mhm.
Unaona pale watu walikuwa wanarushwa pale.
Hii Kware yenyewe watu walikuwa wanawekwa pale.
Sasa kulikuwa na uwanja fulani kuna kuwaga hapo kando inaitwa uwanja wa Kware. Tumetoka hapo sasa tunapiga kwa Njenga, Mukuru kwa Njenga, tukaingia kule Kaaba tukakutana na opponents.
Mhm.
Eh?
Mkakutana na opponents.
Oh, yani chama tofauti, yani wanasema tunasimamia tunapigania kitu kimoja, umeelewa?
Lakini chama tofauti.
Chama tofauti, watu walikuwa wanapigana kitu kimoja yani. Tuseme kama ni ubunge, wakati walikuwa wanapigana ubunge sio. Sasa unajua kilifanyika, wale mashabiki walisimama. Na sisi tulikuwa katika road show pia eh? Na wale walikuwa katika road show.
Wakasimama na njia ni moja, mnakutana.
Unanielewa sasa? Alafu sasa ni mabandani kule kwa Njenga kule.
Hakuna kupenya.
Tutapenya wapi kule mabati tupu mzee. Civilians mzee. Eh? Mawe. Mawe. Mawe.
Na wewe uko pale juu ya gari umeshikilia mic.
Mimi niko ndani ya gari. Mimi naona vile umekaa hivyo dereva, mimi niko na mic yangu nimeshikilia huko.
Mhm.
Mashini ziko side ya nyuma kule, kuna na security.
Mhm.
Tulikuwa natembea paka na security.
Mhm.
Lakini sasa security unajua mtu kaa tunakuchukua security sababu na ile mambo sikianza kama naongea na microphone watu wakikusongelea.
Mhm.
Sasa ingine unaonaga watu wanasherehekea paka wanakuja unapata mashabiki wasikusumbue.
Mhm.
Na sasa mara nyingine unaendaga unakutana na mashabiki wanakusongelea kabisa kugusa.
Yeah. Wanakusogelea kabisa, wanataka kukugusa nini.
Wengine wanataka ma selfie saa hizo, wengine wanataka sasa ile unaambia sawa, tukimaliza hii shughuli tutakuwa pamoja, kwa sasa nipatie nafasi kwanza ni naona vitu kama hizo.
Yeah. Mhm. Mhm. Yeah.
Sasa siku hiyo ndugu kiliumana, mashabiki wale watu kumbe ni mtaa yao, si ndio?
Mhm.
Siku Njenga wao ndo wako wengi pale, tulikuwa paka na walaleo kule wengi sana ndugu yangu, sisi tulikuwa kidogo.
Nyinyi mlikuwa kidogo. Mhm. Mhm.
Sasa tulikuwa tunaenda kwa uwanja mwingine ambapo sisi tulikuwa katika msafara twaenda, wale wako chini wanakuja wakicheza.
Mhm.
Sasa ndo mtu wao baba mawe mawe, lakini kitu kilifanyika pale, tumezingirwa
Mhm. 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 Mhm.
eh?
Mhm.
Tumezingirwa pale, tukaletewa mawe.
Mhm.
Mawe amekuja amekuja amekuja. Sasa ile gari yetu sasa ikakuwa imezingirwa, vijana wameizingira pale.
Mhm. Mhm.
Sasa kitu yule dereva alifanya mazee, sijui alikuwa na akili kutoka wapi yani, alikuwa na kitu toi tu toi.
Mhm.
Akaniambia sasa naona hii kitu hii ndugu yangu, alikuwa ni Mkisii.
Mhm.
Hii kitu sasa ndugu yangu naona hii hapa toi za watoto za kucheza bunduki eh.
Mhm. Toi ya nini hiyo ilikuwa? Ya bunduki. Ah,
Unaona hii kitu watu kama hawa na watu kama watoe sasa hii eh. Ngoja nikuonyeshe. Akaiweka, ngoja alichukua tu, hata ilikuwa tu, hata nilikuwa ni zile za maji zile.
Za maji akaichukua tu.
Na ni za mtoto alikuwa amesahau. Mungu mazee, Mungu kutoa mtu kutoa, Mungu kusaidia na kitu kidogo, anakuepusha na kitu kidogo bro. Unanipata?
Yeah.
Yule jamaa aliangalia hivi, hata kuna kitu kwanza very good. Alafu ilikuwa ni ya black.
Mhm.
Jamaa akachukua hata ni toy ya nyanyake nani hapo alikuwa anacheza kwa gari amia.
Mhm.
Akachukua. Lakini mmoja akainua hivyo hapo sasa akaona watu walirarua.
Akainua hivyo ikaonekana
Alafu si ni kwa mabati bro, kama hapo watu walirarua mabati.
Yeah. Kila mtu anakimbia.
Tukabaki watapaka wale wenye walikuwa wanatufuata.
Mhm. Mhm.
Wakasikia wazee hapa kuna watu hawa jamani wazee hawako sawa. Hapa kuna noma.
Noma. Kwani wale jamaa wa security wenu hawakuwa na bunduki?
Watu unajua kuwa na bunduki. Ilikuwa ni mavijana sisi wenyewe kwa wenyewe, yani tumejamii wenyewe kwa wenyewe, ambapo tulikuwa sisi tunafuata mheshimiwa alikuwa ako huko upande ule.
Mhm. Mhm.
Sasa mimi nilikuwa naenda nikitangaza kwamba mheshimiwa atakuja mahali fulani wakati fulani.
Mhm. Mhm.
Naona. Sasa wale nao walikuwa red show yao na mheshimiwa wao.
Wanamtengenezea platform
Wako yeye ako kwenye msafara.
kwenye msafara tayari.
Umeelewa? Na mimi natangaza wangu twakutana mahali fulani.
So hawataki kuzuiliwa. Mhm. Mhm.
Hawataki kuzuliwa mzee.
Mhm. Mhm.
Sasa waambia sasa tuweke magari basi, wanataka si turudi.
Mhm.
Baba tukasema turudi.
Mhm.
Tutabanana hapa hapa mupite na sisi tupite, sisi tuende zetu nanyi muende zetu.
Mhm.
Hiyo ndio ilileta shida sasa.
Ilileta shida.
Nyingine tulikuwa tumeenda Kisumu.
Mhm.
Wakati huo ilikuwa ni wakati wa Gavana Kidero.
Mhm.
Baba tulikuwa tumeenda kwa mazishi ya baba Kidero kule.
Mhm.
Kama security ya ODM.
Mhm.
Naona eh?
Mhm.
Sasa kitu kile happen pale, tulikuwa tumevaa uniform zetu za ODM ma overall eh?
Mhm. Mhm. Mhm.
Tukapitisha baba akapita akaenda jukwani, kwa kuja nani mwingine kulikuja president akapita kaenda.
Mhm. Mhm.
Sasa ile Mike Sonko alikuja kukakuwa zogo baba.
Mhm. Mhm. Mike Sonko mwenyewe sasa.
Yaani wala jamaa pale wajaluo akasema, yani mbona jamaa mnatukataza mnatisha kila mtu hapa, tumewacha ameenda kwa jukwaa, wanakuja kwa ndege mnawachukua wanaenda kwa jukwaa.
Mhm. Mhm.
Huko ni kwa matanga huko, mazishi huko juu, kwa matanga huko ya baba Kidero basi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mrs Evans Kidero akatua akiwa governor Nairobi eh.
Evans Kidero. Mhm. Mhm.
Sasa mazee pale kiliumana mazee, wala jamaa wasema ngojeni twende turudi.
Mhm.
Baba aliporudi ni kukanyagwa kama umevaa ODM.
Mhm. Mhm.
Unakanyagwa.
Baba nakwambia mazee, mimi kama mtu alinisaidia maskari watatu walikuja na
Mhm.
wachana wachana wachana.
Wakakutetea. Mhm. Mhm.
Waliponiachilia bro, nilikata mbuga ya mahindi. Wakati nakumbuka, kitu naweza kumbuka, nilikata mbuga kwa mahindi.
Mhm. Kwa mahindi.
Kulikuwa shamba la mahindi.
Eh,
Nikaenda nikatoa zile hiyo overall, yani nikatoa uzuri, nilikuwa na nguo zangu za ndani za nzuri za nyumbani yani.
ukabadilisha. Eh, za ndani. Eh. Mhm, mhm.
Nikatoa ile overall mpaka sasa nakuambia.
Hujui uliacha wapi,
Nilikuwa hapo hapo mali nilivulia na hiyo kofia.
ukaacha hapo hapo. Brand ukaiachia hapo hapo.
Sasa nakwambia, nataka kuambia hivi pia, unajua mazee siasa.
Mhm. Mhm.
Siasa mazee watu wanaonaga siasa ni kitu wengine rahisi, mtu anasema anataka kukimbilia kiti sijui bro.
Mhm. Mhm.
Mazee siasa mchezo mchafu sana.
Mhm. Siasa sio rahisi vile watu wanafikiria.
Mchafu, si mchezo mchafu sana siasa, si rahisi bro.
Mhm. Mhm.
Si rahisi. Utang'ang'ana juu chini yani.
Mhm.
Utafanya ndo unasikia wanasiasa wengi ama waheshimiwa wengi wanasemaga watu wengine hufanya mema na mabaya yani.
Mhm.
Umeelewa eh?
Mhm. Mhm. Mhm.
Maanake si rahisi.
So tukiendelea hapo na hii conversation, eh? Kuna yule shabiki ambaye anatamani sana kufahamu katika hii shughuli ya MC, labda ukiangalia hivi mapato yake yakoje? Unajua kila kitu kinakuwa na utamu kama hela inakuwa pale.
Asante sana.
Mapato yake yako vipi? Mhm.
Asante sana.
Mhm.
Okay.
Mhm.
Mimi naweza sema hivi kiupande cha kimapato.
Mhm.
Unajua kuna wale watu wanajulikana.
Mhm.
Naona mtu kama MC Gogo sasa hivi.
Yeah, mhm.
Naona mtu kama MC Gogo.
Mhm.
MC Gogo sasa ni mtu sasa tunasema ni international man. Yule kumuita sasa hii lazima umkabe pesa nzuri.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa watu kama sisi ndio tuko na talent safi, tuko chini lakini na
Mhm. Mhm. Mhm.
kuna hii unaweza piga MC kama mambo ya siasa, lakini wale wana watu wengi kwanza for one, wacha nikulete leo watu wengi sana kwa wanakuwaga wanachukulia hili masuala ya MC kuwa ni duni.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unanipata eh?
Mhm.
Wengi wao huchukulia ni kitu duni sana.
Mhm.
So unapataga unaweza enda uwe MC mahali bro, unaone mtu anakupiga hata 300.
Mhm. Mhm.
Unaona eh? Nilianzaga hivyo,
Mhm. Mwingine anakupatia 100,
Mwingine 100 nishaipewa for one.
anakwambia kunywa soda.
Kwanza na mtu mkubwa sana bro, na hata nikimtaja unaweza ona ni aibu.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Haina haja tumtaje.
100.
Mhm.
Sasa haina haja kumtaja, ndio nasema ni aibu kwake, unanipata eh?
Haina haja tumtaje. Eh.
Akupiga 100 bro, kama sasa nikisema mambo kama hao sasa, hao wakubwa.
Mhm. Mhm.
Bro, naweza taja wengi sana lakini hiyo nasemaga mimi namwachaga Mwenyezi Mungu.
Mhm. Mhm.
Mimi naomba nile anazidi kunifungulia njia. Hata ukinipatia hiyo utanipatia 100, sio?
Mhm. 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 Mhm.
Umenipea 100 yako, sawa?
Mhm.
Sio 100 yako ndo nimeenda nayo, maybe hata nimenunua maji nimekunywa. Manake hata hiyo kutangaza inahitaji maji.
Mhm. Mhm. By the way, yeah, sure, sure.
Unanipata? Umenipata eh?
Mhm.
Nimechukua hiyo maji nimekunywa, nimetangaza mambo ya kwa hiyo muda wote bila nimetumia hiyo 100.
Mhm. Mhm.
Lakini kitambo nitoke hapo, ni watu wangapi wenye watakuwa wamenijua?
Mhm. Ni wengi tu, utakuwa tayari umefanya mauzo.
Unanipata? Mwese, hapo hapo ndo napata namba tena.
Mhm. Mhm. Ndo unapata namba, mtu mwingine anakuita kazi nyingine.
Ananiita mahali kazi nyingine.
Mhm.
Unaona?
So kuna ile hali ya kwamba unajua hii kazi ya kutangaza watu wanaichukulia ni kama usanii. Kwa hiyo utapata kifamilia pia inakuwa na changamoto. Labda wife anaweza anza kusema ama familia inaweza kusema, ah, hii mambo bana ya kisanii kisanii sisi hatuwezani na. Wewe ukiangalia hivi ulipoingia katika swala hili la kutangaza, walikupokea vipi kifamilia? Mhm.
Okay.
Mhm.
Familia mazee
Mhm.
wananipa support sana.
Mhm. Wanapeana support ya kutosha.
Sana sana sana.
Mhm.
Manake
Mhm.
ni kuna wakati naitwa mahali, unaambiwa njoo wewe tutakuja tuonane.
Mhm. Mhm.
Utabidi unaomba fare bro.
Yeah, na familia inakusupport, yeah.
Unanipata eh?
Mhm. Yeah, sure, sure. Mhm.
Unaambia bro vipi?
Mhm.
Mada vipi?
Mhm.
Naenda napiga show.
Mhm.
Sasa nategemea pale umeongeaje na ule unapiga mahesabu yako yani wewe mwenyewe.
Mhm.
Umetoka hapo ukaenda kushamaliza na biashara bwana, asanteni shukrani yako, si lazima uregeshe mwenye amekupa ile.
Yeah, sure, sure.
Ndo kesho hata pia akiomba bwana bro pia atakuwa na ya kukupea tena.
Mhm. Mm, kweli.
Unaona eh?
Mhm. Mhm. Na ukiangalia hivi sasa katika swala nzima la familia, ni wife anachukulia vipi hili swala la wewe kupiga hii kazi? Mi hapo ndo nilikuwa nalenga sana.
Unajua anaona labda basi amekuwa selebu, ni msanii, changamoto zinakuja.
Bro, nashukuru, unajua nini? Nashukuru mke wangu na nampenda sana mke wangu. Alinipata mimi nikiwa tayari niko celeb. Umenipata eh?
Kwa hiyo alizoea hali.
Alinipata tayari nikiwa niko celebrity. Na kitambo mimi nikae naye kitambo tujuane, yani nilimweleza sisi mazee mambo celebrity tunaweza kaa hapa na wewe mama, hata saa hii twakula ugali hivi maybe lunch time hivi, nipigiwe simu natakana mahali MC. Unaona?
Hivi anaweza jisikiaje akisikia Abbas anaenda kukesha kwa klabu fulani kubwa sana MC mpaka asubuhi na yeye yuko ndani ya nyumba amelala?
Bro, kulingana na dini yangu ya Kiislamu, unaona kuna vitu mingi sana katika na dini yetu waga tunafuataga, unajua halal. Kuna kitu inaitwa halal na haram.
Halal na haram.
Unaona eh? Bro, sasa mimi nimwache kwa nyumba, alafu nimeenda kubeba bunduki, nimeenda kuiba. Ama nimeitwa ile ni halal, sauti yangu ile talanta yangu ndio imeenda kutumika pale, Apate riziki.
ndio imeenda kutumika, upate riziki.
Riziki kwa nakula peke yangu bro?
Mnakula nyote.
Tukula nyote sote. Ndio bado inamstiri pia. Eh? Na stiri wengine bado vile vile. So ni mtu mwenyewe pia kae aone. Mimi sasa nimpatia mambo mengi, nimueleza mfano mingi sana, hata kama acha hiyo bunduki nimekwambia. Nimwambia wewe unajua kuna wenzake bado wanaenda kufanya maswala na kama mamili yao, kupata hela. Kuna yani watu wanatumia njia mbaya kutafuta hela. Sasa leo mimi club sitakuwa nimeandikiwa, ni kila siku nafanya, maybe nimekuja ni show nimepiga, maybe nimepata contract ya wiki mzima hivi, watu wamekuja kiharusi zao pale, mimi napiga kazi yangu. Na ikiwa ni mbali sana na nyumbani, huwaga lazima nikuwe nijua nimemwacha katika hali gani na mimi ajue niko katika hali gani. Umeelewa eh?
Yeah.
Yani kila mahali kuwa kuna communication hivi, yani asiwe akaona huyu jamaa ameenda. Acha nikwambie mwanamke kitu kwanza communication, yani yeye muache tu ako mawasiliano na yeye akuwa anajua kila kitu kinaendelea, hata vile vile mimi nikikuja anajua niko hapa, unaona eh?
Mawasiliano ni muhimu.
Anajua niko hapa.
Mawasiliano ni muhimu sana.
Sana sana sana. Mawasiliano ni muhimu sana na kuelewana. Maelewano, mkae wawili kwanza, wekeni vichwa chini kama watu wazima, mkae tu muongee kama watu wazima. Na nakwambia kuna jambo litakuwa leo laharibika brother. Na utajipata kila mambo yako yanaenda.
Mambo yatakuwa yanaenda vizuri.
Na kila jambo mimi nasemaga kila wakati, hata nikianza kutangaza kila jambo mimi nasemaga Mungu Mungu mbele.
Mungu mbele. Tuingie sasa katika masuala ya ibuka, masuala ya sasa, katika sehemu ya mwisho ya mazungumzo haya ambayo ni masuala ambayo ni muhimu sana. Sasa wewe kama MC, wewe kama mtangazaji kwa ujumla, unadhani serikali iko na sehemu gani ama iko na kitu gani inatakiwa kufanya kuhakikisha kwamba watu kama nyinyi MCs mnatambulika zaidi?
Unajua swala la tukisema masuala kama haya MCs, sisi ma MC. Mimi najua mimi kama mimi najua pia ni kiongozi sana wa mambo mengi sana brother. Na mimi husema hivi. Kuna wakati pale pipeline So unajua mimi ni kinyozi bado. Mimi najua kinyozi stadi sana. Mazee mimi nimejilea na kinyozi na naheshimu sana kinyozi. Unaona kinyozi hii. Kinyozi imenilea sana mimi. Nimejifunza kinyozi na nikakuwa naishi, nimekumbuka nikilipa nyumba na kinyozi, nikifanya kila kitu navaa kinyozi na yani everything kinyozi. Na wakati nanyoa na 50 bob, 30 bob, ambapo okay tulikuwa na 20, wakati tuna 20, 30.
Wakati huo.
Sasa nikaja nikaamua. Sasa hizi nikaanza kutembea kinyozi zile zimekuanza kuja paka zile mpya mpya. Jamani, nimeitisha mkutano wa dharura. Ile boy zote ya kinyozi imefunguliwa, tukutane mahali fulani. Mimi nalipa hall, nitabuy maji, kujeni. Jamaa he. Tutaenda lini tunanyoa paka 20 paka at least sasa tumepandisha ikakuwa 70. Unaona eh? Mtu akuja sasa hivi kuna watu wa kuosha. Haya sasa hivi tena kumechanganya.
At least mnatengeneza tengeneza bei.
Sasa hivi tena mtaa imekuwa utapata kuna classics ones, kuna wale wamefungua kinyozi ziko classic na wengine wale wa chini pale huwezi fanywa massage ni exactly.
Yeah. Kila mwananchi ako na sehemu yake.
Sasa unaona Yaani maisha
Sasa katika serikali unadhani inaweza fanyeje katika upande wenu?
sasa kulingana na serikali yetu baba, mambo na MCs. MCs watambulie kama wasanii. So wanasema ni wasanii. So tunasema ni usanii pia. Lakini mimi kwangu unajua, sijui mimi kwangu hata mimi sichukuliagi kama usanii hivi ndugu yangu. Yaani mimi na
Chukulia kama una enjoy talanta yako.
yes, ni kama na enjoy. Yaani ni kama na enjoy vile umeitamka sasa, ni kama na enjoy.
Na hivi uko na role model ama mtu ambaye unamtazama sana ambaye unahisi naitaka kuwa kama yule, ama labda yule amenipendeza sana ni kikazi ya MC? Kuna mtu ambaye ukiangalia hivi unapata picha nzuri kwake kama role model?
Role model wangu ni Jack Ole Sylvester, Ali Salim Manga. Kulikuwa na jamaa alikuwa anaitwa Ali Salim Manga.
Wafahamu hao. Yupo mpaka sasa Ali Salim.
Ali Salim Manga alikuwa mimi unakati nakuwa naona ball lakini nimeweka
Ye, unawasikiza. Aha.
naona ball kwa TV lakini nasikiza kwa redio, nasikiza kule kwa redio.
Unasikiza vile wanatangaza.
Sasa hiyo ndio likakuwa okay. So kwangu ilikuja kuwa easy. Wakati ule nilikuwa napenda kuwasikiza na sikuwa najua kama mimi naweza kuja kufanya kitu kama hicho. Unaona eh? Wakati sasa ule muda nikuja jitambua sasa, kumbe niko na talanta naweza fanya kitu kama hiki. Ndo nikaanza haya. Kulikuwa na mwalimu wangu wa Kiswahili, tulikuwa tunamuita Mr. Mwafaka, hata Mr. Mwafaka.
Mwafaka.
Mr. Mwafaka jina lake. Yaani ile sababu Mwafaka ni Kiswahili Mwafaka.
Mwafaka.
Ndio tukamuita jina Mwafaka.
Aha. Mkambandikiza pale.
Lakini si majina yake Mwafaka, unaona ile tulikuwa tunamuita Mr. Mwafaka. Yule pia yeye ndio aliweza kunichangia sana, maana yake nilikuwa napenda sana somo lake. Alafu yeye alikuwa anatupatia ile kama anakufunza na kuonyesha maneno magumu ile Kiswahili kuchambua nini.
Yeah.
Unanielewa eh?
Nakuelewa.
Sasa nikajaona pia mambo kama hayo unaweza tumia katika ule ulingo wako ya hii talanta. Nikapata na hiyo. Haya pia mimi nimelelewa nje kidogo, unajua nimetembea tembea sana mimi. Hii Kenya nimetembea brother. Nimetembea sana.
Uko na experience na hii nchi.
Si ati nimeifanyia hapa Taita. Unajua watu wengi sana labda wanaweza niona Taita hapa wakaniona mi labda ni local tu hapa napiga hapa local, unaona eh? But mimi kusema ule kweli MC imenipeleka far, hata nje ya Kenya nishaenda kwa sababu ya MC, unaona eh?
Yeah.
MC pia ni kitu inakufanya unajua places. Unajua places, unatembea sana.
Inakufanya unatembea sana. So tukiendelea kumalizia haya mazungumzo, mimi hapa niko na maswali machache sana. Naweza sema ni maswali ya kizushi hivi lakini ni maswali muhimu sana ambayo mafans wataenjoy sana kama utaweza kuyajibu. Nitaanza na swali la kwanza. Unajua sisi wanahabari kawaida, sisi sitaki kusema tunapiga umbea, lakini tunapenda sana kufuatilia vitu vile vilivyo. Tunapenda kufuatilia sana vitu jinsi vilivyo. Sasa kuna wakati ilitokea tukapata story fulani hivi, sijui kama utaniruhusu niweke hewani.
Yangu mimi.
Si story mbaya.
Yangu tunauliza. Haina shida bro.
Ya.
Mimi
Kwamba iliwahi kutokea pale, sijui ilikuwa ni mitaa Ndome, iliwahi kutokea kisa cha jamaa fulani ambaye alikuwa inasemekana alikuwa ameiba nguo. Tupe hiyo story, tuchapie hiyo story.
Very good. Mazee bana, nilikuwa wife yangu amefua nguo zangu fresh.
Tuchapie hiyo story.
Mimi naishi shopping center pale, amefua nguo zangu fresh, wife akachukua zingine.
Amefua nguo wife, eh?
Sasa zile trousers zilikuwa trouser 4, akaanika kuna kamba zangu najua.
Trouser zako kabisa unazijua. Wife amefua.
Akaziweka kwa kamba, kwa mlango kabisa nje. Sasa asubuhi mimi naamka, najua mimi naamka mapema, mimi huenda kazi mapema. Muuliza wife, mama, lakini nipatie trouser fulani ndio nataka nivae niende nayo leo. Mbona hiyo trouser hata karibu sijaivaa? Akaniambia hata nilifua jana hiyo trouser, nimeweka hapo nje kwa mlango, acha niichukue kutoka. Anarudi, dad, mimi sioni trouser.
Hakuna.
Trouser huoni? Nilikuwa nimeweka trouser nne naona mbili. Alafu mwenyewe ametoa, akatoa na pegs, akachai, akatoa nyingine, akachai.
Akacha hiyo.
Sasa tunajua mimi ni mtu wa watu. Ndio nakwambia mimi jina Mrunaz, ina intelligence yangu ni Mrunaz.
Ni mtu wa watu.
Wanjae tu pale.
Jamaa jana kuna mtu alikuja ameniibia trouser pale, nikatoka jamaa bodaboda wangu pale, machizi wangu sana, masela watu wangu wa Ndome kama mnaniona, one love.
Mhm. Mhm.
Tukaenda pale kwa jamaa pale.
Mhm.
Jamaa moja tu akanigusia akaniambia, mazee kuna jamaa tunasikiaga anachukuaga, lakini na jana nikienda home nilikuwa late saa 5.
Mhm. Saa 5 usiku.
Saa 5 usiku. Huyu jamaa nikutana naye anapanda na hivyo wanakuja na hivyo. Nikashangaa huyu jamaa anaenda wapi na anajificha fi. Nikajua sasa huyu mwingine akaniambia hata mimi mwenyewe mimi nalalaga hapa shopping center mahali hizi nyumba za chini. Kuna jamaa alikuja usiku jana akafungua gate kutoka, jamaa alikimbia.
Mhm.
Nikamuuliza nani jamaa fulani. Sasa mimi nikasema sawa. Okay.
Mhm.
Nikanyamazia. Sasa uchunguzi wangu kwanza kupiga tu mwenyewe.
Mhm.
Chini ya maji, jamaa anafanyaga nini, anakaga wapi, nikasikia watu wengi sasa wakiwa kumlalamikia huyo boy, lakini huyo boy mazee alifanya vibaya sana.
Chini ya maji. Mhm.
Sasa siku moja
Mhm.
roho tu ikaniambia, na mchizi wangu mmoja tulikuwa tunakaa naye Nairobi, Meru, anafanya kazi pia yeye huko ndo umenao. Ndio mazee bro, sasa hivi nimetoka job jioni 5. Kuna rafiki yangu mmoja aitwaga Nicholas Mogogo kule chini, wacha nikamtembelee mazee leo siko na bike, twende. Mimi sina bike, wewe twende na bike yake. Wazee kufika tukakuta Nicholas Mogogo amekaa hapo na vile mimi hapa. Ule jamaa akakaa mbele yako ametuface.
Mhm.
Baba. Tukakuwa tunaongea lakini nikiangalia hii trouser huyu jamaa amevaa.
Inafanana na yako.
Hata pale pale tunaongea story story, lakini namwambia jamaa lakini mimi mshaniona hapa.
Mhm.
Basi kitu kimeleta hapa ni jamaa ameleta hapa.
Mhm.
Shida nini tena? Huyu jamaa mazee kitu amevaa ni trouser zangu na mimi trouser zangu mbili zimepotea na sasa kama wiki mbili na nachunguza tu pole pole tu nataka kujua mazee ni Mungu amenileta hapa.
Mhm.
Hii trouser ni yangu na ni changu. Alama iko hapa na hapa na hapa na hapa.
Mhm.
Hiyo kitu nasema kabla hata hujasema. Na kama tuangalie.
Mhm. Mhm.
Nikaangalia kweli.
Mhm.
Hapo mali nisema alama iko.
Iko eh.
Alama iko, alama iko ilikuwa moja.
Ehe, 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 ehe.
Nikamwambia hapa kwa mfuko wa nyuma iko na alama pia.
Mhm. Mhm. Ukaangalia ni hivyo hivyo.
Tuangalie ni hivyo hivyo.
Ehe.
Jamaa alianza kutemeka. Nikamwambia sikiza bro, tulia.
Mhm.
Hata sina maneno.
Mhm.
Hii si ni yangu.
Mhm.
Ni wewe ulichukua.
Mhm. Mhm.
Mbona ukanifanyia hivyo? Na wewe ni mtu tunakutana mpaka maskani bro, sina hii kama njaba mimi sikutolea bro.
Mhm. Mhm.
Sasa mbona unifanyia hivyo?
Mhm.
Sasa fanya hivi.
Mhm.
Hii umevaa si wachi.
Toa.
Hivyo unanitolea mwenyewe.
Mhm.
Na trouser si yangu.
Sasa atatoaje nguo na atakaa uchi?
Ni ashakubali kwamba ni ya wizi, yeye ni mwizi tayari.
Ehe. Mhm.
Nikamwambia mimi nikiita jeshi litakupiga likuumiza, na mimi sitaki upigwe sababu yangu, wote kuselemekana.
Mhm. Mhm.
Ukiumia alikuwa ameibia nani?
Mhm. Abbas.
Abbas ndo akapigwa akatoa damu hivyo akaumia, ama akashikwa akapelekwa Mimi tumalizane hapa hapa.
Mhm. Mhm.
Kiroho safi. Wewe wizi wako mimi sasa kujua hiyo maisha yako. Sijui mimi mali ya
Na kama nyumbani ni mbali sasa.
nipe mali yangu hapa.
Mhm.
Jamaa kaambia mazee acha nitoke hapa niende pale kwa mbuyu nikuletee. Nikamuuliza kutoka kwa mbuyu kaenda pale ukirudi kwani utakuwa ukienda pale si utaenda kutoa. Ukirudi utakuwa umevaje?
Na utarudi ukiwa uchi. Ehe.
Si utarudi ukiwa uchi. Si utoe tu hapo uende ukiwa uchi kabisa mara moja.
Ehe.
Badala kwenda pale utoe urudi huku ukiwa uchi na uende ukiwa uchi.
Aha.
Si utolea tu hapa mara moja. Nikamwambia acha nikiku excuse, kuna hii choo, unaona hii choo hii, usiende hapo.
Mhm. Mhm.
Hapo unaweza nzidi.
Ehe.
Toa. Akanitolea fresh bro.
Mhm.
Akabaki na boxer lake.
Mhm. Mhm. Jamaa kakimbia
Akaanza kukimbia. Sasa ile jamaa, unajua jamaa nikiongelesha nilikuwa namuongelesha tu pole pole kwa upole, hata watu walikuwa wanatupiga stori zetu.
pole pole. Mhm. Mhm.
Lakini sasa ile alipoona jamaa ametoka kiwa uchi, anatoka anakata mbuga.
Mhm. Wakaona show hii.
Bro nini? Jamaa alikuwa amenibia trouser zangu.
Ehe. Aha.
Na hata nimemwambia hiyo nyingine aniletee. Na alileta.
Alileta.
Aliacha kwa jamaa pale, na huyo jamaa nimwambia ukileta hiyo trouser cha kwa fulani ataniletea.
Na kwao ni kuwa ni mbali sana na hapo.
Ni karibu, ni mtaani, ni mtaani.
Kwa hivyo alikimbia akaingia kwa nyumba.
Alikimbia akakata mbuga. Okay, oh, mali alikuwa kwa pub.
Mhm.
Mali alikuwa kwa pub ni distance.
Distance.
Alikata mbuga. Hiyo ni talk, ilikuwa story talk of the day kule, yani hiyo siku.
Alafu kuna mtu anakuchokoza hapa anasema na mwizi mwenyewe anasemaje?
Mwizi mwenyewe yeye alisema nimsamee, maanake mimi nimwambia brother, mimi naweza muharibu.
Mhm.
Sipendi wizi maze. Maze mimi kama kuna kitu nachukia ni mtu wa kushikashika mali ya mtu. Bro, mimi hiyo mzee, hata mimi nakwambia hata kama unanitizama sasa hivi, wewe kama ni mtu una mambo ya kushikashika kitu cha mtu, hauwezi kuwa rafiki yangu.
Mhm. Mhm.
Hiyo nasema tu kweli. Mimi sipendi mtu wa kushikashika.
Mhm.
Tafuta kwa jasho, pata kwa haki, fanya wema, yani utapata tu pesa zinakujia mwenyewe yani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa bro, mimi kinaandika kazi kufanya kazi yako fresh na hakuna kitu chote kimeenda kwa ubaya, hakuna kitu chote yani mambo yote yameenda sambamba.
Mhm. Mhm.
Si utatamani kesho nije nifanye kazi tena.
Bila shaka. Mhm.
Sasa Hivyo tu.
Mhm.
Mimi kama nimekaa na jamaa bro miaka 6 nyumba moja na ni Mkikuyu bro, Marcos.
Mhm.
Kumta Marcos, huyu jamaa anaitwa Jeff Karuga. Umeeta pale Embakasi hapo South, yuko pale kwa kinyozi hicho kinyozi nasema yuko paka sasa hivi.
Mhm. Mhm.
Huyu jamaa ndo amenifunza basi utu.
Mhm.
Namchukuaga kama baba yangu.
Yaani haichukulii mtu kitu.
Asikuchukulia mtu kitu, yani akupeka na ile roho ya utu.
Ule roho ya utu.
Anafananisha na nani eh? Na Christopher Shangaishi Mwanjala.
Mhm. Mhm.
Unanipata eh?
Yeah.
Roho yani mtu wa watu.
Roho ya kusaidia. Mhm.
Unanipata eh? Mtu wa watu, mtu wa kusaidia. Vile vile hata gavana wetu sasa hivi wakuja.
Mhm.
Ni wale watu mimi naweza kutajia hao watu wa roho mazee, watu wa roho ya mtu. Mtu anaweza kuja mazee aone juu nyinyi mnamuita mheshimiwa. Eh? Ah, mheshimiwa karibu, hata unampatia kitu akwambia nani mheshimiwa?
Mhm.
Eh? Mimi ni kama wewe. Si umekaa, endelea nataka hapa chini na tunaendelea na maneno yetu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa hiyo ndo utu sasa, unanipata? Si ati wewe John mheshimiwa unataka uweke na
Mhm. Mhm.
unaelewa bro?
Yeah, bila shaka.
Sasa mimi na spend wizi mimi.
Mhm.
Hawezi si.
So na baada ya hapo hakuna mtu mwenye alikufuata akakwambia umefanya vibaya nini vitu kama hivyo?
Sasa mtaa wote walikuwa na sifu hilo jambo mwanzo. Mwanzo wengine wanasema
Mhm.
huyo jamaa si ungetuambia tumpige.
Mhm.
Nikamwambia sikizeni, mimi sipendi hivyo kuona damu ikimwagika, mbona mmwage damu? Kama ashakubali.
Mhm.
Nilimwongelesha kwa upole na kwa ungwana, akasema bro, iza mimi nilichukua na sikudhania ni ya sikudhania ni yako.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia sasa mimi funzo nakupa nili, sitaki upigwe utolewe damu.
Mhm.
Ukitoka hapo ukienda uchi, ili utakuwa ni funzo muhimu sana kwa maisha yako.
Mhm. Kwa maisha hatawahi kufanya hivyo tena.
Kwa hivyo kama wewe utakuwa ni mtu wa kuibaiba vitu za watu, hilo litakuwa ni funzo.
Mhm.
Mimi sikupigi, sikupeleke jela, sikupa yani kwa wananchi wakupige, lakini mimi nitakuambia hiyo nguo yangu uende nayo.
Mhm. Mhm.
Kwa nini bro? Kwanza nikueleze hiyo nguo kwa nini nikataa nayo.
Mhm.
Otherwise ingekuwa ni yangu ya pesa zangu za mfuko bro, nimenunua, ningemwachia.
Ungemwachia.
Lakini hiyo nguo, hiyo trouser nilikuwa nimeachiwa na marehemu brother yangu.
Mhm.
Alikuwa mgonjwa wakati alikuwa Malindi, nimetoka Nairobi nikaenda kumlaza Malindi mpaka akaaga marehemu brother yangu.
Mhm. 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 Mhm.
Akaniambiaga bro, unajua umetoka Nairobi mzee, chukua hizi trouser. Ilikuwa trouser mbili na t-shirt mbili.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hizi saidiage kuzivalisha, maana yake mazee, mimi nilikuwa nimeona ninaenda kumwangalia mtu mgonjwa alafu nichomoke niru.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mazee kwenda kwa jamaa, kumbe hali mbaya. So sikujarudi, nikakaa naye pale.
Mhm. Mhm.
Sasa hizo moja hizo trouser. So nisema mazee, it's like what? Ama ni bro amenilengeshea hii trouser isipotee.
Ehe, ehe.
Unaona eh? Maswali mengi nilijiuliza.
Yeah, maswali mengi ukajiuliza sana.
Hii trouser ni ya bro ndio. Na hiyo trouser naipenda pia mimi.
Mhm, mhm. Unaipenda sana.
Vile unaona?
Princess Minaji anasema good boy, napendaga wewe uko na roho ya utu Mrunaz. Sasa umesalimiwa na Mrunaz hapa, amesema mbebee yogoyogo. Amesema hiyo utu uko nayo mbebee yogoyogo.
Nani shabiki gani?
Huyu anaitwa Princess Minaj.
Ah, Princess Minaj.
Mhm.
Msichana wetu nani?
Mhm.
Tumita, pale tunaweza kumita Olive.
Mhm. Mhm.
One love sister.
Mhm. Bila shaka. So mwisho kabisa tukimaliza, sasa hivi ukakutana na kiongozi wa taifa Rais William Ruto, utamwambia nini?
Na
Wewe kama kijana kutoka Taita Taveta utamwambia nini? Mhm.
mazee, mimi mazee tukisema mambo na mambo
Ikatokea hivi ukakutana naye hivi face to face. Mhm.
Mazee mimi kitu naweza mueleza president.
Mhm.
Mazee, wacheni swala ya kumadana.
Mhm.
Wacheni swala ya abduction.
Mhm.
Unajua saa ile mtoto wa mtu amepotea ama mtoto wa mtu amesemekana amepigwa risasi ameaga.
Mhm.
Maybe umepiga yule breadwinner yani katika ile family.
Mhm. Mhm.
Mtoto alikuwa anaonekana at least huyu mtoto anaweza fanya kitu katika family.
Mhm.
Sasa mmempiga risasi.
Mhm.
Unaona eh? Haya, mmemabduct, mmemtuliza ama mmeenda mmemrusha mahali.
Lakini kama abduction inafanywa na watu wengine ambao si haihusiki na rais.
Yes. Okay, unajua nini ndugu yangu eh?
Mhm. Mhm.
Ndio maana inaitwa serikali. Najua serikali, sisi tunasoma serikali, lakini watu wako na siri kali. Pale kuna kitu hidden pale ndani eh.
Mhm.
So inakuwaga si wewe si ni president, mimi si mtu wako wa mkono bana.
Mhm.
Sasa si mimi hayo maswala ni yangu. Haiwezi kuwa ni wewe utafanya hizo mambo.
Mhm.
Lakini kitambo nifanye, lakini lazima kuwa umekuarifu kwanza nikueleze bwana, najua hii wacha nigote.
Mhm.
Unaona hii wacha niondoe, unaona?
Mhm.
So mambo kama haya viongozi wawache mazee. Mazee wacheni sana. Hiyo si fresh. Acheni.
Na kuna jambo lolote nzuri ambalo unaweza msifu nalo rais ambalo unaona anafanya wewe kama kijana?
Rais wa sasa ati jambo yenye anafanya kama sasa jambo la kufanya kama sasa mimi kwangu ananichekesha tu.
Aha.
Kwangu ni kama kucheka, yani ni kitu maana kwa yule rais kuona ni ile vile anatupanga yani. Hiyo ndio kitu kwake mimi nazaona. Leo tuambie hivi, kesho tuambie hivi, kesho tuambie hivi. No, naona anatu mix up hivi. Atatuambia barabara inaanza kujengwa kuanzia wapi, kuanzia wapi, hatuoni. Tunaambia unajua inafaa
Useme kwamba ahadi yani zile ambazo anapeana aweze kutimiza.
ahadi atimize ahadi, atimize ahadi. Rais tafadhali, kama unaweza ona clip one day one time, na kusi tu uongozi ni kitu tu busara, afanya mambo ya ahadi zenye ulizoweka, hata fanya hata kama ni kidogo, at least watu waone ulifanya, bali lakini kuliko kusema utafanya na hakuna lolote. Fanya hata kama gusa tu kidogo angalau.
Mwisho kabisa ningependa uweze ku big up mafans maze, tumalize lakini mafans lazima waweke sawa. Eh? Wale mafans ambao ungependa ku big up.
Sasa mimi nitasema mafans wangu. Sasa ndio najua siwezi sema, nikianza kusema mafans mazee nitasema wengi sana, ni wengi.
Ni wengi, yeah, in general.
Alafu mimi kwa Facebook nina mafans kibao. Na sasa nikianza kutaja najua ni wengi bro. Unaona eh? Mafans wangu kibao, mimi nitawaambia tu mafans wangu wote. Nikianza sasa tuseme nianze na home hapa Mkwachuni. Nikija Voi hapa ni home. Unajua bado mimi naishi Mwakangali.
Sure.
Mimi naishi hapa Embakasi Mwakangali, bado ni home. Nikienda Ndome pale sababu ya kikazi pale bado ni home. Ni home. Nikija Mkwachuni pale kwa mama sasa pale ndo nyumbani zaidi sana. Sasa unaona mimi ni mtu wa kona zote. So mimi nitasema mafans wangu wote, familia. Kwanza mtu anaanza na familia eh. Familia yangu, mafans wangu, babangu, mamangu pale wako nyumbani, ndugu zangu, my brother, my cousins.
Yeah, sure.
Sio wanavu. Wengi wao wamejua nikiwa hapa Ighembe FM, najua wanatizama.
Yeah, sure.
Mafans wangu sasa tuanze kutoka nje nikipiga Mbololo, seme urban na rural Mbololo wote. One love jamaa. Nikienda hii ni Facebook, tutapata pale Ighembe FM. Ukienda hata Dembo, yani tuseme Taita Taveta yote kwa county yote Taita Taveta jamaa. One love jamaa, morali jo, mnafu mnisupport. Alafu kama kuna yeyote yule pia anaweza sema kuna swali, mimi niko free anytime. Ingia tu inbox yangu utaniuliza kitu nataka, ama kama ni kazi naweza kuwa kuna dili mahali, ingia tu inbox yangu, kuwa free tu kuniuliza haya.
Mtabonga.
Lengine mafans wangu wote naweza waambia wazidi kunisupport. Unajua sisi, mimi umekuja huku, sisi ma MC si wengi sana tunakuaga, tunajulikanaga, sisi wengi wetu tunakuaga chini. Ukishapigwa hype sasa ukipita juu ndio kuna ma radio station mingi sana zafunguliwa sasa hivi, si ni kweli bro?
Yeah, sure.
Kama hii moja yetu hii.
Yeah, sure.
Unaona eh? Naomba Mungu tena tuzidi, inshallah tuzidi kuendelea, tufanye kazi pamoja.
Tufanye kazi pamoja.
Siku moja tukuje kuwa kwa maredio wanatusikiza, sio ama vipi?
Sure, bro.
Sasa tunasema yote tunachia tu inshallah Mwenyezi Mungu. Rehema zake tu na sisi tuwe hai.
Aweze kutuneemesha.
Ataweza kutuemesha bana tupate yani maswala na zidi tu pia kunipigia talanta yangu zidi kuanga kwenda anga zingine. Zidi kupiga anga zingine.
Naam, wende next level. Mimi
Na maybe siku moja tunaweza ingia kwa Facebook. Mungu amefungua njia zake. Mpande niko mahali kwingine sana, nije nikuombee ndugu yangu mazee, nakumbuka siku tuliomba pige tu dunia mazee, mimi nikisema hivyo kwa sababu gani?
Sure. For real, for real. Ni kweli, ni kweli. Hakuna mtu ambaye anajua kesho.
Sikujua dhani, sikudhani siku moja mimi nitakuja kuwa mazee naitwa na kampuni, naitwa nilitaki nikianza chini sana yani.
Yeah. Sure.
Kitambo sijajua katika hiyo level niko sahihi. Nashukuru Mungu sana na masupporters, ndio mimi nakwambia mashabiki wote, yani siwezi sema na majina, nasema wote mashabiki wangu, ndugu zangu, Mrunaz, nawape support sana, naomba support zenu kila mahali. Support zenu kila mahali. Alafu mimi kitu napenda ni ukweli, sipendi uongo. Kama tutadanganyana, ndugu yangu mimi sipendi wizi, uongo hizo.
Hizo tunaweka kando.
Uongo mimi sipendi mtu muongo. Nataka tuseme ukweli, tupelekane ukweli, ndio unafanya kila kitu, utaleta amani, utaleta hata maendeleo vizuri, tutafanya maendeleo. Lakini uongo tutakuwa na lawama, tutalaumiana kila wakati, ama vipi?
Safi sana. Basi mtazamaji wa Ighembe FM, kwa sasa hivi mimi sina budi kuweza kulikunja jamvi la mazungumzo haya. Nikiangalia kwenye tracklist yangu ambapo kwenye simu yangu ni dakika 13 imegonga 14 pale imegonga baada ya saa 2. Ni mazungumzo ambayo tumekuwa moja kwa moja hapa na Abbas Mrunaz, kijana shupavu katika kazi hizi za UMC na utangazaji kwa ujumla. Kwa hiyo kwa sasa nakurejesha moja kwa moja studioni, lakini langu niseme tu ya kwamba amekuja hapa studio siku ya leo, lakini bado atazidi Kuwa mwenyeji wa Ighembe FM haimaanishi kwamba kufika kwake leo basi ndio mwisho. Hapana, tutazidi kuwasiliana pamoja na kuweza kuzungumza mengi zaidi. Kwako studio.